Chama naika kwa Mzamiru Yasin. Mzamiru kaamua kuitupa mbali kule, watu wakimbizane sasa pembeni kule, ataachwa Augustine Okrah anaiweka ndani kule kumtafuta sasa Mzamiru Yasin Selembe. Dakika 38 zimetosha ubao kusomeka 0-0 na sasa inasomeka 1-0. Mchezaji ambaye akiwepo uwanjani kama hayupo na kama hayupo kama yupo, anawanyanyua mashabiki wa Simba kwa goli la kutangulia. Litumbukizwa ndani kule, akajitangulizia mwenyewe moja tu. Kadedi aliruka lakini hakufika mahali mpira ulitakuwa upite, umepita chini yake ule mpira ukipita kwenye mbavu zile za Kadedi. Wamemkaribisha kwamba karibu. Chama kisigino maridadi imewekwa tena kwenye njia, mpira umekuwa mkubwa sana ule kwa Augustine Okrah. Kadi ya njano inatoka, ilidondosha mtu ikienda kwa Ponera Cassian. Mchezo usiokuwa kiungwana, Cassian Ponera nzuri. Mihambi Sako anawekwa chini mbele ya mwamuzi pale pale, mwamuzi amejisachi. Ponera anataka kumzuia, anamwambia hapana. Kadi nyekundu, kadi nyekundu kwa Pascal Kadiamba Kitenge. Kadi nyekundu akionyeshwa Pascal Kadiamba Kitenge. Alimvuta mara ya kwanza akadondoka. Tena Kitenge akiwa chini, Sako amechezea mabuti, kanyaga moja mbili. Hiyo ndo ambako mwamuzi akaona hata hii haiwezi kuwa bahati mbaya. Tenge. Franki Kahole kontra yake imezidiwa maarifa na Chama. Kude Moses Phiri ameweka kwenye njia ndani kumtafuta Sako. Sako anaingia ndani ya boksi. Sako anatambaa, anatambaa, anaambia mimi ndo Pape Ousmane Sakho. Anarejea kwenye kikosi cha Simba na kufunga mchezo huu. Michezo kadha wa kadha alikuwa nje, sasa ameingia akitambaa kama dume la nyani lile linalotembea peke yake, Waswahili wanaliita genda heka. Amekwamisha moja kwa moja mpira ule akimwacha nyuma beki captain Baba Ubaya. Kadedi angefanya nini? Kadedi, Kadedi. Dakika 3 tu za mwanzo, Baba Ubaya kakimbia we, kataka na kuvuta, lakini wapi? Sako kaambia Kadedi, wadedi wapi? Kulia, mimi naiweka kushoto, ikaenda kushoto mwa golikipa. Sasa ikawa Simba wanatafuta alama tatu, lakini pia pengine wanataka kumalizia hasira kwa mtu. Chama yuko chini, Mzamiru yuko juu, anaziomba kule. Maana mapema nikasema kama ana jambo lake hivi. Imepigwa ndefu ndani kumtafuta Zimbwe Junior, ameitema kwa kifua, nafasi ile kwa Simba, goli la tatu! Goli la tatu anaiweka mwenyewe Augustine Okrah, winga kiberenge, ilipigwa pinpoint mbali kweli kweli kule, kana kwamba angeichelewa hivi, lakini Zimbwe Junior akaijaza ndani, ikakutana na Augustine Okrah, yeye na Kadedi akafanya kile kile ambacho wenzake wamefanya. Augustine Okrah akiongeza idadi ya magoli yake na sasa kufikia 3 kwenye NBC Premier League msimu wake wa kwanza. Mechi ya 8 wanacheza Simba, yeye anafunga goli la tatu.
Goli la tatu kwa Simba leo hii na ni goli la tatu kwake yeye kwenye msimu huu. Amedeshi mtu pembeni kule, amevutwa jezi ile, mwamuzi ameona. Mwamuzi ameona na ameshajisearch kadi. Ndio kadi ya njano kwa Cassian Ponera. Kweli ameshika. Mwambie mchezaji wako kashika. Fungwa na hasira, unasikia kashika kamera hiyo Japani huko. Ni kadi ya pili ya njano. Cassian Ponera alionyeshwa kadi ya njano dakika 40 kipindi cha kwanza kwa kumbukumbu zangu hapa. Kwa hiyo hii ni ya pili, na huwezi kucheza ukiwa na kadi mbili za njano, na huwezi kutoka kwa kuonyeshwa kadi ya njano tu ya pili, inabidi usindikizwe na yenye rangi kama jezi ya Simba. Mchezaji wa pili leo upande wa Mtibwa anakwenda kwenye bench kwa kuonyeshwa kadi nyekundu mara baada ya Pascal Kadiamba Kitenge. Cassian Ponera na yeye anakwenda bench kwa kuonyeshwa kadi ya pili ya njano. Kosa lake ni la kadi ya njano, yes. Nyango Inonga Shomari Mzamiru kaiweka nzuri ile, kageuka nayo maridadi sana ile, wanaweka goli kwenye nyavu pale mwenyewe MP Moses Phiri, kamanda wa vita, kiongozi wa kikosi cha jeshi la Simba Sports Club, Military Police, Moses Phiri MP 4. Watu wanagonga saluti kwa kamanda, na akifunga kamanda wote mna saluti. Amejitangulizia nzuri sana ile. Kadedi angefanya nini? Kapigwa tobo la mbavu ile, mpira umepita chini ya mbavu. Mzamiru Yassin leo anawakawaka au anameremeta, anafunga, ana asisti, anatawala dimba. Wanafunga Mtibwa, wengine wanasikitika huku. Alama tatu nyuma ya kinara Yanga mwenye alama 20. Sako Chama Banda ameweka kwenye njia kule kwa Gadiel Michael, anaitumbukiza ndani kwa Gadiel, gonga kichwa, gol! Kwa mara nyingine tena, kwa mara nyingine tena, Pape Ousmane Sakho nawaambia mbona siwasikii ili tunyunyize pamoja. Na yeye Simba amefika ndio nyumbani, chama la Kumoyo, anawaambia shangilieni. Anarudi kwenda kwenye nyavu kwa mara nyingine. Sakho, mchezo mmoja magoli mawili. Simba akimpiga mtu mkono hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Banda alimwona Gadiel kule akamupa. Gadiel akasema simupe, muruke mupe, akamupa. Sakho akapiga kichwa cha kuibia kile. Kadedi angefanyaje? Jiweke kwenye mazingira yake, wewe ndio kipa, unafanyaje?